Moja kati ya habari kubwa ambayo ina trendi kwa sasa katika mitandao ya kijamii ni maandamano au movement ya watu weusi duniani kote ambayo inaitwa The Black Lives Matter. Hii ikiwa ni kampeni ya kupinga ubaguzi wa rangi ambayo imekuwa ikifanyika nchi mbalimbali hususan za Ulaya na Amerika. Maandamano yamekuwa makubwa na mapokeo yamekuwa makubwa kiasi cha kushuhudia baadhi ya mastaa wakiingia mtaani kuandamana na watu wa kawaida kwa maana ya kupinga ubaguzi wa rangi. Hii inakuja kufuatia siku chache kutokea kifo cha Marekani mweusi George Floyd ambaye alifariki akiwa mikononi mwa polisi kwa kudaiwa kuwa polisi wamesababisha kifo chake kwa sababu alibanwa na kupoteza pumzi hatimaye kupelekea kifo chake. Hizo tuhuma ndo zinavyosema, na wale polisi waliohusika katika matatizo hayo walisimamishwa kazi. So story iko hivi, wakiwa katika maandamano kuna watu wawili wametumia fursa hiyo kama njia ya kufunga ndoa na kuthibitisha penzi lao. Imeripotiwa kuwa Dr. Kelly Ann Perkins na mpenzi wake Michael Golden wamefunga ndoa katikati ya City Hall, Philadelphia, USA, wakati wa maandamano, wananchi wakiandamana, wengine na wenyewe wakafunga ndoa katikati. Wote ni watu weusi na imeonekana katika maandamano hayo ikiwa wamehudhuria watu wote weusi na weupe kama kuashiria kuunga mkono movement ambayo imekuwa ikifanywa na watu weusi ya kupinga ubaguzi wa rangi. Unaweza kutazama kidogo ndoa yao ilivyokuwa. Hii ni Ayo TV, mimi ni Ramadhani Mwelondo.